The guy knows what he's doing. Yaani amepata shot moja hivi sio ya kioga wala nini.
Wana Fuse, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Juzi GPS ya juzi ilinipita, nilikuwa nimeenda Morogoro na nilikuwa nimeenda kwa ajili ya adventure, ila sababu kuu ni kwa sababu ya afya ya akili. Mimi wanatumia muda mwingi sana kupitia information nyingi sana kwa masaa mengi sana, kwa hiyo nafikia kipindi lazima nitunze afya ya akili yangu. So kwa mara ya kwanza nilipanda treni, nimeenda Morogoro, hii inakuwa mara ya 4. Nataka ni share na nyinyi experience yote, vitu ambavyo nimevikuta pamoja na changamoto ambazo nimezikuta, then nitoe ushauri kwa mamlaka husika. Cha kwanza, SGR, treni yetu ya umeme. Nitaanzia kwenye parking. Parking zake ziko vizuri sana, ila naomba nikwambie kitu kimoja, kama ukiingia ndani kuna malipo, so kama hutaki kulipa then usiingie ndani, wanaweza wakakushusha pale nje faster ukaendelea na safari yako. Tukiingia ndani kwenye jengo, jengo ni zuri, ila first thing nilio notice ni kwamba ni capacity, uwezo wake wa kuhandle abiria au wanaoingia ndani ya jengo ni so. Kwenye hili nitakuja kuliongelea kwa mbele jinsi gani ambayo nashauri kuboresha. By the way, kabla ya kushoot nilimuuliza askari, kulikuwa kuna askari polisi alikuwa yuko pale, nikamuuliza je, unaruhusiwa kushoot? Akasema hamna shida, ruksa. Nikasema ni jambo jema. Kingine mnatakiwa kuelewa kwamba wakati na shoot hizi zilikuwa ni kwa ajili ya faida yangu, lakini baada ya kuona vitu vingi ambavyo ni vya msingi na nikaona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo naweza nikashauri na vikafanyiwa kazi na vikawa vinatija, ndio maana nimeamua kuipost. So utakuta kuna format zingine ambazo ni portrait, zingine ni landscape. Lao ningekuwa na shoot maalum kwa ajili ya kupost na kutengeneza content ya aina hii, ningeshoot kwa landscape, ila hii inakuwa ni introduction ya Fuse Adventure. Check-in ilikuwa ni rahisi kwa sababu nilikuwa nishakata ticket mapema. Unaenda una scan, kuna QR code unapita. Watu wa huduma wote ambao mimi binafsi nimekutana nao ndani na nje ya treni na pamoja na jengo, wote walikuwa ni wastaarabu. Sehemu iliyopaki treni, mazingira yalikuwa ni mazuri, neat, na ninatumai tutaweza kuyatunza na kuyamaintain yabaki kama ilivyo. Ila kuna sehemu niliona kuna security risk au ina vulnerability, nitaiongelea huko mbeleni. Ndani treni ziko comfortable, of course kupanda VIP, lakini niliyopanda nichanganyikeni, watu wengine kwa lugha yetu nasema mzunguko, iko comfortable. Zina nafasi zaidi kuliko basi. Kwa kweli sijioni nikipanda tena basi, kama ninapoenda treni inaenda na muda ni rafiki na iko very convenient. Katikati ya city hapa chini kuna sehemu ya kuchajia simu, that's something nice, ni kitu kizuri. Na kwa juu kuna sehemu za kutosha kwa ajili ya kuweka mabegi. Tulipofika Morogoro, facilities zimejengwa vizuri, japokuwa ziko nje kidogo ya mji, ila it's okay, inaeleweka. Camp, mimi ni mwana adventure pro, huwa nina almost kila kitu kwa ajili ya adventure na vyote vinakuwaga ni vya kwangu. Nikienda sehemu naenda na tenti yangu, ninaenda na kitanda changu cha upepo, godoro la upepo la kupampu, pamoja na pampu, pamoja na lantern, torch na vitu vyote ambavyo ni necessities. So nilipofika, kitu cha kwanza nikafanya setup ya tent na kitanda na kuandaa mazingira, then nikaenda nikaoga. Aise, kuna baridi, hilo unatakiwa ujue kama una mpango wa kwenda pale. Kilichofuatia ni dinner by the bonfire. Amazing experience. Kuna mtu aliamka asubuhi akawa na mzuka kutokea mziki, so hicho ndio kitu ambacho baadhi yetu kilitushtua na tukaamka.
Ila ukiamka huku unasikia sauti ya maji yana flow mtoni, yanavyopita mtoni, the sight is breathtaking. If you love nature, then utapapenda. Then ikafikia muda sasa wa hiking kwenda mpaka Choma Waterfalls, na hiyo ilikuwa ni baada ya breakfast.
Ready for the hike?
Na nilicho notice ni kwamba kuna biashara nzuri ya wenyeji ya pikipiki kupandisha na kushusha watu, iwe ni wenyeji au ni wageni, na kunakuwa kuna bei maalum za wenyeji na wageni, ile inategemea na uwezo wako wa kubagain.
Niko na bibi hapa kama mnavyomuona anapanda mlima vizuri. So bibi, samahani, naomba nikuulize labda jina lako. Fatuma Aisha Kitunguli. Kigunguli. Una umri gani? Mhenga. Wewe mhenga kweli. Una umri gani? Miaka 70. Labda unisaidie tu, wewe unakula nini? Chakula chako ni kitu gani?
Asubuhi nakunywa chai na magimbi, ugali na maharage, mchicha kisamvu.
Chai na magimbi, ugali na maharage, mchicha kisamvu, ndio chakula chako kikubwa. Na ni ambacho mnalima huku huku, si ndio?
Nalima huku huku,
Huwa mnalima kienyeji, mnaweka madawa, mbolea?
hatuweki madawa wengine.
Safi sana. Hayo madawa na mbolea ndio baadhi yake huwa yanasababisha madhara. Una matatizo yote yote ya afya?
Mimi matatizo ya akili, nikifanya kazi nikichoka ndio najisikia.
Hiyo sio tatizo. Hauna ugonjwa wa moyo, hauna kisukari, hauna pressure. Hongera sana. Yaani kuna vijana wana miaka hapa 20, 30, 40, angalia wewe hapa mwili mkubwa lakini akufikii. Asante bibi.
Ila kuna changamoto ambazo zilijitokeza tulikutana nazo na naamini zinaturudisha nyuma. Hayo nitakuja kuiongelea huko mbeleni.
Moro ile.
Tukafika Choma Falls, ni pazuri, experience ilikuwa ni amazing. Walk down.
Man, huyu ametisha. The guy knows what he's doing. Yaani amepata shot moja hivi sio ya kioga wala nini. What? I told you.
Wakati wa kutoka kuna bonge la view. Kuanzia unapoangalia kwenye milima pamoja na kwenye bonde na kuiona Morogoro nzima. Unakutana na matunda aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unapenda matunda, ni fursa ya kuwaungisha wenyeji wetu pale. Kuna mawe fulani ambao wanakulaga sana wajawazito, yanaitwa Pemba. Back at the camp, tulirudi kwenye camp and it was time for lunch. Sasa nataka tupitie baadhi ya changamoto ambazo tulikutana nazo. Capacity ya kupokea watu ni ndogo katika haya majengo. Kuna mashine mbili na lane mbili ambazo ndo zinapitisha watu. So either wafanye kama airport, hakuna kuingia mpaka uwe msafiri. Ila nilipoingia nika notice kwamba hilo haliwezekani kwa sababu kuna maeneo ya biashara mule ndani. So moja ya option nazodhani ni kuongeza capacity hapo katikati, waongeze mashine nyingine. Otherwise inabidi wabomoe ukuta wa kushoto. Kwa sababu gani? Ndo mwanzo wanaanza, ila wanazidiwa kwa sababu kuna lanes mbili tu. Sijui ni kwa nini planners walifikiria kuweka lanes mbili. Huenda tukaja tukapata majibu kutoka kwa wahusika siku za mbeleni, labda maelezo yao itatupa taswira, ila lanes mbili kwa maoni yangu ni machache. Sasa hivi hakuna watu wengi, ila zinazidiwa. Ushauri wangu mimi wa short term, waongeze mashine ya tatu pale katikati, ila pia kufanya flow iende faster, yani mtiririko uwe faster zaidi, waweke leni ya watu wasiokuwa na mabegi, kwa maana kwamba watu wasiokuwa na mabegi hawana mizigo, wawe na leni yao, wanapita wanakaguliwa faster. Naamini itaweza kusaidia flow, mtiririko wa watu. Naamini ikija Novemba, Disemba, kipindi ambacho ni cha sikukuu, watazidiwa. Na jinsi ninavyoona kwamba treni zilivyo comfortable, naona wengi sana watahamia kutoka kwenye mabasi kuhamia kwenye treni ya umeme. Cha pili niliogusia kwamba kuna security risk. Kwa maoni yangu mimi na tathmini yangu mimi, huu mlango ambao hauna kufuli wala lock, na ninaelewa ni kwa sababu ya emergency ndio maana haina kufuli wala lock, ila pia unatoa fursa kwa mhalifu au mtu yoyote mwenye dhamira mbaya kuutumia vibaya. So nadhani the least, kwa uchache kabisa, kitu ambacho kinaweza kikafanyika, kuwe kuna mlinzi ambaye analinda pale. Kingine ni kwamba tulipofika Morogoro, Baada ya kutoka kwenye facility tukaingia kwenye gari, ile perimeter kwenye fence kuna geti. Lile geti ni dogo. Tulikaa zaidi ya lisaa zima kwa sababu sisi tulikuwa tumetoka Dar saa 10, tumefika pale around saa 12, na kuna train ya kutoka saa 12 inatoka Morogoro inarudi Dar. Kwa hiyo kukawa kuna congestion ya watu wanaotoka na wanaoingia, magari yakafungana zaidi ya lisaa zima. Kuna baadhi ya watu walilazimika kushuka kwenye usafiri wao na kuanza kutembea. So nashauri kwamba, na hii ni swala ambalo sidhani kwamba linahitaji mlolongo mrefu, watengeneze geti nyingine, moja iwe ni ya kuingia, moja iwe ni ya kutosha, kwa sababu barabara kama barabara ina capacity ya kupitisha lanes mbili, ila kwenye geti ndo shida ilipo. So nadhani kuna uwezekano wa kuongeza geti lingine kwa sababu ya kurahisisha flow. Moja ya changamoto ambayo nimekutana nazo ni kwamba wakati tuna hike tulikutana na watu wakatuzuia. Tulikutana na beri ya vizuizi takriban 6, na karibia vyote walikuwa wanataka hela. Wengine walikuwa wanaomba, ila wengine walituzuia kabisa kwamba tusipite bila kulipa. Kumbuka sisi tulikuwa tushalipa gharama zinazotambulika kiserikali, alafu unazuia watu wasipite mpaka walipe, na beria ziko karibia 5 mpaka 6. Hizi ni changamoto, na nadhani wahusika, aidha mkuu wa mkoa wa Morogoro au mkuu wa wilaya aende akaliangalia hili jambo, kwa sababu linarudisha nyuma harakati za kupromote na kukuza utalii wa nje na wa ndani.
Na risiti kama wanatoa.
Ndio hicho. Wewe si unataka tulipe 2000? Wewe unasema hiyo shilingi 2000 ni nani ya kiserikali au ni utaratibu ukoje? Tunapewa risiti? Tunataka tujue hela tunayoitoa. Bana, hebu mute mziki kidogo. Tunataka tujue kama tunalipa. Sio ubabe. Kwa sababu hivi vitu bora tuambie kama ni ya kwenu, tuambie, usituambie kuna kiingilio. Tukienda mbele msije mkasema sisi wanoko. Tunataka tujue hiyo hela ni nani kaweka, ni serikali, inaenda wapi, kuna risiti, kuna mfumo wa GPS. Tuelekeze ili tujue. Kwa sababu sisi wa Tanzania sio wageni. Sasa kutuambia kwamba katika nchi yetu kutembea kuna kiingilio, kuna nani, tueleweshe. Na hapa kuna watu aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ripoti tutachukua, tutaenda kuifanyia kazi.
Yaani usiongee maswali mengi.
Sawa.
Risiti ipo basi.
Risiti ipo.
Risiti.
Si tutakupa 2000. Hiyo risiti tunapewa. Tupeni risiti. Sisi TRA tunalipa kila siku, tunasikia bungeni, na juzi imepitishwa hela ya budget katika kodi zetu. Unapotuambia tunachangia barabara, yes.
Serikali haifanyi kazi, alafu ndo
Ina maana kwamba serikali haifanyi kazi.
Ya nani?
Nyinyi mshasema mmejitolea. Mshasema mnajitolea. Kwa hiyo mnatuchaji vipi?
Ya, ni mchango.
Tueleweshe manani.
Kama ni mchango, kwa nini mnatuzuia njia?
Hiyo inaeleweka. Hivyo vitu vinaeleweka.
Hapa wamejitolea kutengeneza.
Watoe maelezo hayo.
Wanachangia, hata kama 200, yani sio lazima, sio kiingilio.
Sio kwamba kuna kiingilio.
Au vipi bwana? Hawa barabara ni mbovu.
Sasa huyu ndio rekodi vizuri.
Kila mtaa una taratibu wako, sawa.
Kila mtaa una utaratibu wake. Sasa utaratibu ambao uko hapa,
Mwenyekiti wa serikali hapa kwanza yupo.
Hajaja ila yupo. Ndio maana huu utaratibu tuliuweka.
Nani aliweka?
Yaani kama mtaa.
Kama mtaa, kama serikali ya mtaa.
Kwa sababu barabara yetu mbovu.
Sawa.
Kama barabara yetu mbovu. Sasa kule Water Falls kulikuwa kama na utata.
Sawa.
Baada ya ulipokuwa utata, ndio maana tukasema sasa bora huku kukae watu ambao wanauza biashara zao matunda na nini. Basi sasa huu utata uishe, twendeni tukatengeneze nini barabara.
Sawa.
Watu ambao watakuja watatuchangia ambao kitu ambacho walikuwa wanatoa hapa.
Sasa ngoja nikwambie. Unajua si mpaka tumekuja huko tumepita beria ngapi? Mpaka hii ni ya tatu. Unataka kuniambia kila beria tulipie?
Yani ndio maana Ndio maana nimetoka awali kukwambia.
Ngoja nikurahisishie jambo. Nyinyi mkisema jamani, sisi vijana tumejiongeza, tupeni chochote kitu, hiyo ni fair. Mkishasema kwamba tuchangie, kwamba kuna kiingilio, ina maana hiyo ni kisheria. Ina maana kama sisi tukivunja sheria mnatakiwa mtupeleke katika vituo vya polisi, na sisi tutaenda kujua unapotoa kiingilio unatakiwa upewe nani receipt.
Ndio.
Kwa hiyo 80,000 hela nyingi sana. Jamani, sisi sio wageni, sisi wabongo wa Tanzania hapa hapa. Na hichi ndo Mama Samia kila siku anasema kwamba utalii wa ndani, huu ndo utalii wa ndani.
Yaani umesikia bro? Umesikia bro? Kuna vitu ambavyo vya kuelekezana, sio kubishana.
Si hatubishani, ndo maana tunataka maelekezo. Ukishasema kwamba kuna ada ya kiingilio, hiyo ni kitu official.
Hii ni sehemu nyingine ambao hao unaona madereva bodaboda, huyu anaongea kushoto, alivunja hiyo beri, aliikanyaga na pikipiki, alafu akapaki na akawaambia mnachokifanya sio sahihi, hamwezi kuzuia watu, kulikuwa kuna mlolongo. Pia zingatia, kupandisha bodaboda kwenye mlima inahitaji momentum. Ukishamzuia kwanza kupanda tena sio sahihi. Kwa hiyo unaona kwamba sehemu tofauti tofauti wanakutana na changamoto tofauti tofauti, kwa sababu watu wamejiamulia kufanya vitu ambavyo nadhani ni kinyume na utaratibu. So nadhani kwa mkuu wa wilaya alishughulikia, naamini ni swala dogo sana, linaweza likawa solved kirahisi na mambo yakaendelea. Lingine ambalo nadhani kuna fursa nzuri ni kwamba unapofika sasa Choma Falls, kuna sehemu ambayo unatakiwa uanze kushuka. Kuna fursa nzuri sana ya kibiashara kwa wenyeji. So naamini serikali ya mkoa, ya wilaya iangalie jinsi ya kuboresha miundombinu ya wenyeji wafaidike kibiashara, na pia biashara ikomee pale juu, maana inakuwa kero, unafuata watu mpaka chini kwa bughudhi wanunue vile vitu, wakati watalii wako bize kupiga picha, kuogelea na kuenjoy mandhari. So biashara ziishie pale juu. Kingine ni content za Tanzania Unforgettable. Video zao ni chache, content zao ndo hizo hizo. Ukipanda boti unaenda Zanzibar unaziona hizo hizo, nimepanda treni ndo hizo hizo, na ni chache, muda si mrefu zinajirudia zinajirudia zinajirudia. So at the end of the day zinakuwa zinaboa. Kwanza wanatakiwa waongeze, lakini zile TV pia ni fursa kwa ajili ya matangazo. So TCRA wanaweza wakaliangalia hilo. Kwa kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanikera sasa, sijui kwa sababu ni dereva, madereva wa manual ambao ni wazoefu, unajua kabisa kwamba jinsi anavyoondoka anaondoka very smoothly, lakini kwa ambaye sio mzoefu au ndo anajifunza, waga kuna kamshtuko fulani, usipoweza kubalance between clutch na mafuta, ile gari inashtuka, ile inaruka ile. And it's the same thing kwenye treni. Sasa sina uzoefu wowote wala ujuzi wowote, ila treni inapoanza kuondoka huwa kuna mshtuko fulani hivi gu. Kwa hiyo sijui ni kitu gani, na sijui kama ni kitu ambacho kinaweza kikafanyiwa kazi, ila ni kitu ambacho kinakera. And katikati umeme ulikuwa unakatika katika, so ukikata taa za katikati zilikuwa zinakata. Treni ieleweke, ilikuwa inaendelea na safari kama kawaida, ila natamani kwamba mabehewa yanayokuja kama wanaweza wakaweka mfumo let's say wa UPS, kwa sababu ilikuwa ikikatika haikai muda mrefu, ila zile taa kuzima zilikuwa zinatia dosari the experience. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kukaa kuna mfumo wa UPS, as long as sio gharama kubwa sana, hata umeme ukikata na ukirudi, abiria wasijue kama umekata, taa zisizime zile, wangeweza kutisha sana maybe kwenye matreni, kwenye mabehewa yanayokuja. But at the end of the day the experience ilikuwa nzuri sana. Huenda siku za mbeleni nikapata nafasi nikaenda kutembelea na VIP nikaona ilivyo, na nilipita haraka haraka, kuna vitu vingi ambavyo sikuweza kuvidocument. So training ndio inaanza, tunategemea kadri siku zinavyoenda kuna maboresho, ila nitatafuta muda niende nikafanya sasa coverage properly ya experience nzima ya training. Kama nilivyokuambia, ilikuwa sio mpango, nilikuwa naenda kuenjoy Bahati Camp. Na kingine nimalizie kuhusu Bahati Camp. Bahati Camp ni sehemu nzuri sana, ina mazingira mazuri sana, iko kwenye milima, imezungukwa na miti, kuna waterfalls, ukitoka pale unaweza ukapanda ukaenda mpaka Morningside na vitu kama hivyo. Ila naelewa huenda scout wasiwe na budget nzuri ya kuwekeza, ila kuna room kubwa sana ya kuboresha na kuongeza kipato kimatangazo, kimiundombinu na vitu kama hivyo. So mi ushauri wangu ni kitu kimoja, kama scout haina budget ya kutosha, either wizara inayodili na utalii iwekeze pale, na naweza nikakwambia haihitaji uwekezaji mkubwa sana.
Kwa sababu ni vitu vidogo vidogo vya hapa na pale kuboresha. Aidha wizara kama ina bajeti hiyo iende ikaboreshe, ni sehemu ambayo inaweza ikawa na kivutio kikubwa sana cha watalii na hela ikarudi, au aidha wawekezaji binafsi, au kama sio wawekezaji binafsi then kuna wawekezaji wa kiserikali, mfano PSPF, NSSF. Kama tunavyofahamu daraja letu la Kigamboni limejengwa na NSSF na ninaamini kwamba investment yao imesharudi. So kule pia inaweza ikafanyika investment ya aina hiyo ikaboresha pale miundombinu, kuanzia ngazi za kushuka kule Choma, mazingira yakawa salama. Bahati Camp yenyewe kuna sehemu ya chini pale unapanda juu, vioo, sehemu za kuweka tenti, sehemu ya bonfire, njia za kushuka katika waterfalls, kuna vidaraja ambavyo kama unaviona hivi hapa mazingira yake sio mazuri sana. So kuna rooms of improvement. Kwa hiyo nadhani kama kunaweza kawa kuna collaboration kati ya scout na hao, and this applies as well kule juu upande wa Morningside kuna maboresho, ila at the end of the day hii ni Fuse Adventure, tunaanza mdogo mdogo, lakini the next one will be much better. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section.
It's your techie DJ Smart 255 na this is Fuse Adventure. So tuko Bahati Camp. As you can see, we've done a lot of activities, mambo yanaendelea and there's up there kuna chakula tunasubiri kiandaliwe. Mental health is very important. Hizi sio vitu vya anasa. Tungekuwa tunataka anasa, tungekuwa tuko mjini Dar es Salaam, lakini hapa tunakuja for mental health. This is Bahati Camp, one of the biggest and finest scout camps in Morogoro. You should come and visit. Kama mnavyosikia kuna mto unashuka huku, then unaweza ukaenda juu, kuna Choma Waterfalls. You could go, kuna sehemu panaitwa Morningside. Msijali, niko peku, so inabidi niwe kidogo makini. Tell me in the comment section, ushai kufika Bahati Camp? Tell me, ushai kuja Morogoro? There's several places. This time tuko hapa, hii ni milima ya Udzungwa. Lakini the next trip will be going to Uluguru Mountains. Would you like to join us? DJ Sma, Fuse Adventure.
Hapo nimekosea, nimechanganya madawa. Hapo ni Uluguru. Next time tunaenda Udzungwa. Correction. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanfollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.